Nikashtuka, nikajiuliza anayezikwa ni nani? Sasa ina maana mume wangu haujui mwili wangu? Nikajiuliza sasa amechukua maiti ya nani? Boda wangu akaniambia inawezekana kuna abiria amefanana mwili na wewe. Nikamuuliza na sura yangu mume wangu haijui? Boda wangu akaniambia si umesikia kuwa maiti nyingi hazitambuliki kwa jinsi zilivyoharibika? Inawezekana kuna maiti imefanana umbile na wewe, na kwa kuwa yeye ana uhakika wa 100% kuwa ulisafiri, kwa hiyo ana uhakika kuwa huyo atakuwa ni mkewe. Nikabaki kimya, nikajiambia sasa watu wanakuja na maiti wakijua ni mimi, na kesho wanazika saa 7. Hii maana yake taarifa za mazishi zimekwisha tangazwa kwa watu wote. Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiambia hapana, inabidi nifanye ninavyoweza, nirudi nyumbani kwangu. Ni bora nikazue taharuki pale nyumbani baada ya watu kuniona nipo hai kuliko kukaa kuendelea kujificha, halafu mambo yakawa magumu zaidi huko mbele. Nikamwambia bodaboda wangu pakikucha salama, mimi nitarudi nyumbani kwangu. Boda wangu akashtuka kidogo, akaniuliza sasa pale nyumbani watu wamejaa, wapo msibani, wakijua wapo kwenye msiba wako, halafu ghafla unatokea watu wanakuona upo hai, utasababisha taharuki kubwa sana pale nyumbani. Nikamwambia hakuna jinsi, hili ndilo bora kwa sasa. Unadhani nitajificha hivi mpaka lini? Boda wangu akaniuliza, shemeji atakuelewa kweli? Si lazima atakuona ni muongo, na lazima atajua kama hukusafiri, kuna sehemu ulikuwepo, na atajiuliza kwa nini ulimuongopea. Nikabaki kimya kwa sekunde kadhaa nikitafakari yale maswali yaliyoniuliza boda wangu. Kisha nikamwambia najua mume wangu atajua kila kitu, lakini sina jinsi, hii ndiyo njia bora kwangu kwa sasa. Kuendelea kujificha kutanikosti sana. Boda wangu akaniambia sawa, kama upo tayari kuyabeba madhara yatakayotokea baada ya wewe kufanya hivyo, basi sawa, haina shida. Lakini nikushauri jambo, asubuhi utakavyokwenda nyumbani kwako usiende kwa bodaboda. Inabidi tutafute gari yenye tinted kali sana, ili njiani watu wasikuone, uende kuanza kuonekana pale nyumbani kwako. Na hofia ukianza kuonekana huku barabarani kabla ya nyumbani, taarifa zinaweza kufika nyumbani kuwa umeonekana upo hai kabla hata hujafika pale nyumbani, kitu ambacho kinaweza kuzua taharuki zaidi. Nikamwambia bodaboda wangu, ushauri wako ni mzuri sana na nitaufanyia kazi. Itabidi unitafutie gari yenye tinted kali sana kama unavyosema. Boda wangu akaniambia sawa, hilo halina shida. Basi tukawa tumekaa tu mule chumbani kwa bodaboda wangu. Yeye akajiegemeza kwenye kochi akalala. Mimi nikawa nimekaa tu nasubiri pakuche. Usingizi sina kabisa, nasubiri papambazuke nirudi nyumbani kwangu. Nikawa najiuliza nikirudi nitamweleza nini mume wangu? Nitamweleza ukweli kuwa nilimuongopea, nikaenda kujifungia hotelini na hawara, na wala sikuwa nimesafiri kama nilivyomwambia. Nikawa najiuliza sana maswali namna hali itakavyokuwa baada ya mimi kufika nyumbani kwangu, jinsi watu walio pale msibani watakavyonipokea. Basi nikawaza sana, lakini mawazo yangu yalijikita zaidi katika ndoa yangu, huku nikijiuliza ndoa itakuwepo kweli au itakuwa ndiyo imekufa. Nikaanza kujilaumu, nikawa najilaumu na kupata uchungu sana kwa nilichokifanya kwa mume wangu, huku mtu ambaye nilikuwa naye hotelini amenikimbia kabisa kwenye haya matatizo. Niliwaza sana, niliwaza mno, lakini dakika hazigandi. Asubuhi ikafika paka kucha. Boda wangu akapiga simu kwa rafiki yake ambaye ana gari ndogo aina ya Toyota IST ambayo tinted zake ni kali sana kama bodaboda wangu alivyonishauri. Basi yule rafiki wa bodaboda wangu mwenye IST akafika. Nikachukua kanga nikajifunika kanga, nikatoka kwenye ile nyumba anayokaa bodaboda wangu mpaka barabarani. Kuna kamwendo kidogo, wastani wa mwendo wa dakika 1. Basi nikatembea mpaka nikafika ilipo ile IST. Kweli ilikuwa na tinted kali sana kiasi ambacho ukiwa nje Huwezi kuona kwa namna yoyote aliye ndani ya ile gari. Nikafungua mlango wa nyuma, nikapanda kwenye ile ST. Bodaboda wangu naye akapanda, tukaondoka kuelekea nyumbani kwangu. Ilikuwa tayari ni saa 1:30 asubuhi. Tukaenda mpaka tukaingia kwenye mtaa ambao ndio mtaa ninaoishi. Toka mwanzo wa mtaa kulikuwa na magari mengi yamepaki pembeni ya barabara, kushoto na kulia. Boda wangu akaniambia, unaziona gari zote hizi zipo kwenye msiba wako. Zilikuwa ni gari nyingi sana. Ile ST tuliyopanda ikasogea mpaka karibu kabisa na nyumbani kwangu. Nikamwambia dereva asogee mpaka kwenye geti kabisa, ili nikishuka nashuka na kuingia ndani ya nyumba. Basi kweli dereva wa ile ST akaisogeza, akafikia sehemu akasema, nadhani gari hazisogei zaidi ya hapa, geti lile pale. Nikakaza macho kuangalia vizuri usawa wa getini. Kuangalia nikaona kuna watu wengi wamesimama pale getini. Kuangalia vizuri nikashtuka kuona jeneza linashushwa kutoka kwenye gari ya kubebea maiti, likiwa limebebwa na watu, linaingizwa ndani. Watu waliokuwa wamebeba lile jeneza walikuwa ni binamu zangu wawili, shemeji zangu wawili, pamoja na bosi wangu, mmiliki wa supermarket ninayofanyia kazi. Boda wangu akaniambia, naona ndiyo mwili umefika, unashushwa. Nikabaki kimya, sikuweza kumjibu chochote. Mwili wangu ulikuwa umepoa sana, kama umepatwa na ganzi kwa kile nilichokuwa nikikiona. Watu wengi walikuwa wanalia, marafiki zangu wa kazini, marafiki zangu niliosoma nao chuo kikuu, marafiki wa sekondari, wote walikuwepo. Nikawa najisikia kuna kitu kipo kwenye koo, kimenikaba, kinaniuma. Nikajiambia kwa hali ilivyo siwezi kushuka muda ule, nitazua taharuki kubwa sana pale msibani. Ikabidi nimueleze boda wangu kile nilichokuwa nikikiwaza moyoni. Nikamwambia kwa hali ilivyo pale nyumbani kwangu siwezi kushuka na kuingia muda ule, watu wanalia sana, watu wapo kwenye huzuni na uchungu mkubwa, nitazua taharuki sana kama nitashuka muda huu. Kwa hiyo mimi nashauri gari iendelee kupaki hapa hapa, halafu tuendelee kuangalia hali ya hapa msibani, huku kulia kwa watu na hizi simanzi zitakapopoa kidogo tu, basi nitashuka na kuingia ndani, liwalo na liwe. Boda wangu akaniambia sawa, sasa kwa sasa wakati unasubiri papoe, acha na mimi nishuke ili niende ndani nikakuangalizie hali ilivyo na niweze kujua ratiba halisi imekaaje, ili ujipange na kujua muda mzuri wa wewe kushuka na kuingia nyumbani kwako. Nikamwambia sawa, ukiingia liangalizie wanangu na mama yangu wana hali gani. Bodaboda wangu akaniambia sawa. Nikajikuta tunaanza kutokwa na machozi. Nikawa nasikia spika zikipiga nyimbo za misiba. Nikamwambia boda wangu, wewe nenda. Boda wangu akaniangalia kwa huruma, kisha akaniambia acha niende, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akafungua mlango wa gari akashuka, akapiga hatua na kuingia nyumbani kwangu. Mimi nikawa nimebaki kwenye gari, nipo na mwenye gari. Nikawa nipo tu nalia, huku nikiangalia ndugu, jamaa na marafiki wakipita wakiwa wanaomboleza kwa uchungu sana. Nikaangalia mandhari ya pale nyumbani kwangu, mandhari ya nje, gari nyingi zilivyopaki, watu wanavyopita pita na wengine wakiwa wamesimama vikundi vikundi. Nikajiambia kweli huu ni msiba wangu? Hapana. Nikajiuliza, hivi huo mwili ambao umeshushwa na kuingizwa, mume wangu ameukagua kweli? Amewezaje kupata nguvu kabisa na ujasiri wa kuchukua mwili wa mtu mwingine akidhani kuwa ni mwili wangu? Amenijua kwa miaka mingapi? Kweli anashindwa kuutambua mwili wangu? Nikajiambia hata kama ni kufanana, basi nitakuwa nimefanana sana na huyo aliyekufa. Nikajiuliza sasa, huyu aliyekufa akizikwa, ndugu zake huko watazika nini? Wakati naendelea kujiuliza, Kidogo nikaanza kusikia sauti ya mziki ikishushwa chini. Kisha nikaanza kusikia sauti ya mtu akiongea kwa kipaza sauti akisema, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niwaombe wote ambao mmekuja kwa ajili ya kuipa faraja familia hii, kuipa faraja nyumba hii katika kuikamilisha safari ya mpendwa wetu, mtoto wetu, dada yetu, rafiki yetu, shemeji yetu, kipenzi chetu Sara. Tunawaomba sana muweze kusogea kwenye turubai ili tuweze kuanza shughuli hii rasmi. Tafadhalini sana sana sana. Mlio mbali tunawaomba msogee karibu, na mlio nje muingie ndani ili tuweze kuanza rasmi jambo lililotuleta hapa. Nikawa nasikiliza maneno yale, kisha najiuliza, hivi kwa hali hiyo naingiaje nyumbani kwangu? Kwa hali ile nawezaje? Nikajiambia sio rahisi kama ninavyodhani. Nikajiuliza, au nimpigie simu mume wangu nimjulishe kwa simu juu ya kila kilichotokea na nimjuze kuwa mimi nipo hai. Nikajiuliza maswali ambayo sikupata majibu yake. Wakati naendelea kujiuliza, ghafla ikaja ikapaki gari ya shemeji yangu pale pembeni ya gari niliyokuwa nimekaa. Ilipopaki ukafunguliwa mlango, akashuka mke mwenzangu, yani mke wa mdogo wa mume wangu. Akashuka akiwa amembeba mtoto wangu mdogo, huku mkononi akiwa amemshika mkono mtoto wangu mkubwa, wote wakiwa wamevalishwa nguo nyeupe tayari kwa kushiriki mazishi ya mama yao. Nikajiambia hapana, hii ni hatari sana. Watoto wangu wataathirika sana kisaikolojia kama watashiriki mazishi haya wakiamini kuwa ni mazishi ya mama yao. Itakuja kunisumbua sana baadaye. Nikajiambia muda sio mrefu nitatakiwa kushuka ndani ya hii gari, nitoke niingie ndani ya nyumba ili kila aliye kwenye turubai la msiba anione, ajue nipo hai. La kutokea acha litokee. Basi nikawa napanga mipango yangu kichwani na namna nitakavyoshuka kwenye gari na kuingia mule ndani ya nyumba ya msiba. Nikachukua kanga niliyokuwa nimejifunga juu, nikaitoa, nikaikunja vizuri na kuiweka kwenye begi. Nikachukua kanga niliyokuwa nimejifunga chini, nikaikunja vizuri pia. Kabla sijaiweka kwenye begi, nikamuona bodaboda wangu akiwa anapiga hatua kutoka ndani kuja kwenye gari alipokuwa ameniacha. Akapiga hatua mpaka akaufungua mlango. Akapiga hatua mpaka akaufikia mlango wa gari, akaufungua, akaingia. Alipoingia nikamuuliza, vipi huko ndani pakoje? Boda wangu akaniambia, huko ndani msiba ndiyo umekolea. Si unasikia sauti ya mchungaji? Kinachofanyika hapo ni kuikimbiza ratiba ili huo mwili ukazikwe haraka, kwa kuwa hali yake sio nzuri kabisa. Mwili umeharibika sana. Nimesikia pia wakisema kutokana na hali ya mwili hata watu hawatoweza kutoa heshima za mwisho kwa marehemu, na sababu kuu ndiyo hiyo, mwili hautazamiki. Nikawa kama nimekasirika baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa boda wangu. Nikamuuliza, hivi wewe unamuelewa mume wangu? Boda wangu akaniuliza kwa nini? Nikamwambia najaribu sana kumuelewa, lakini naona nashindwa. Hivi kweli mume wangu ni wa kushindwa kuutambua mwili wangu baada ya mimi kufikwa na umauti? Mwili wangu anaujua nje ndani, sura yangu anaijua nje ndani, lakini hata jinsi nilivyokuwa nimevaa wakati nasafiri aliniona. Ina maana ameshindwa hata kufananisha nguo nilizokuwa nimevaa. Boda wangu akaniambia, unajua unachokifanya ni kuuliza maswali ambayo majibu yake wanayo waliokwenda kuufuata mwili. Wao ndio wanaweza kujua kwa yakini mwili waliouchukua ni wa nani na kwa nini wameuchukua mwili huo. Kwa hiyo uhalisia wote wao ndio wanaojua.
Boda wangu akaniambia, lakini madam, utakuwa unakosea. Huwezi kujua huo mwili ulikuwa katika hali gani, sababu kwa mujibu wa vyombo vya habari kuna miili ambayo vichwa vyake havionekani, kuna miili ambayo hata sura zimeharibika sana kiasi ambacho hazitambuliki kabisa. Kwa hiyo huwezi kujua, labda ameangalia mwili unaoendana na wewe ndio akauchukua kwa ajili ya kuzika. Bodaboda wangu aliposema vile, nikakaa kimya, nikawa natafakari maneno yake. Nikajiambia inawezekana ikawa hivyo, wakawa wamechukua mwili ambao sura yake haitambuliki, lakini kwa muonekano wa mwili huo wakaona unafanana na muonekano wa mwili wangu. Nikamuuliza bodaboda wangu, vipi kuhusu mama yangu, ana hali gani huko ndani? Boda wangu akakaa kimya kwa muda kidogo, kisha akaniambia nadhani atakuwa ndani kabisa, sababu mimi nimeishia hapo kwenye turubai, sijaingia ndani, na hapo kwenye turubai sijamuona. Nikainua macho yangu kuchungulia kwenye turubai, nikaona watu wamekaa kwa huzuni, wanamsikiliza mchungaji anazungumza. Nikamwambia boda wangu, nadhani muda wa mimi kushuka na kuingia ndani umefika, inabidi nishuke sasa. Bodaboda wangu akaniuliza, umejiandaa? Hili linahitaji kujiandaa kisaikolojia, kihisia na kimwili pia. Ni jambo zito sana. Umma wote ulio ndani hapo unajua wewe umekufa na ni wewe ndio ambaye upo ndani ya lile jeneza. Picha yako imewekwa mbele pembeni ya jeneza. Kwa hiyo ujiandae kwa lolote litakalotokea, usije ukajizuru zaidi. Nikakaa kimya baada ya maneno yale ya boda wangu. Kiukweli maneno yake yakaongeza hofu zaidi moyoni mwangu. Nikawa nawaangalia watu walio ndani jinsi walivyokuwa makini kufuatilia ibada yangu ya mwisho, wakiamini ni mimi ndio wananiaga na kuniombea. Nikajiambia kweli kuingia ndani ya nyumba yangu muda ule inahitaji ujasiri mkubwa. Nikajiuliza, sasa nisipoingia muda ule nitaingia muda gani? Nikamuuliza boda wangu, unadhani nisiposhuka saa hizi nitashuka muda gani? Na hofia kadiri muda unavyozidi kwenda inaweza ikawa ngumu zaidi kuingia. Boda wangu akaniambia, hebu ngoja niende tena nikaangalie mazingira ya hapo walipokaa watu, nijue mume wako amekaa upande gani, na niingie mpaka ndani nijue mama yako amekaa upande gani, amekaa na nani. Unajua hawa watu wawili ndio watakaoshtuka zaidi katika hili. Unadhani mama yako kwa hali yake akikuona ghafla tu umerudi, si anaweza kushtuka sana? Lakini mume wako pia unadhani atalichukuliaje hilo swala? Atashtuka kwa kiasi gani? Inabidi wawe katika mazingira rafiki kulipokea hili jambo. Nikamwambia boda wangu, ushauri wako ni mzuri, lakini kwa sasa naomba nisiangalie tena madhara yatakayotokea. Kwa sasa acha niende tu, acha nilimalize hili jambo. Nisipolimaliza sasa hivi litaniletea matatizo makubwa sana huko mbele. Boda wangu akaniambia sawa, itabidi ufanye hivyo. Basi nikainua mkono wangu, nikafuta uso wangu na kuweka sawa macho yangu ambayo yalikuwa na machozi machozi na michirizi ya machozi yaliyokauka. Nilipojifuta vizuri, nikajiangalia kupitia kioo kilicho mbele, nikajiona niko sawa. Nikajipa ujasiri, nikasema, E Mungu Mwenyezi, naomba nisimamie katika hili ninalokwenda kulifanya. Najua ni gumu sana, lakini ni jepesi kuliko yatakayotokea mbele kama sitolifanya sasa hivi. Nikainua mkono wangu ili kufungua mlango nishuke kwenye ile gari. Ili kuinua mkono, kabla sijafungua, nikasita baada ya kumuona kaka yangu mkubwa akiwa na mume wangu na mjomba wangu, kaka wa mama yangu, na mtu mmoja ambaye sikuwa namjua.
Nikawa nawaona wanavutana kama wanaitana pembeni, kuna jambo wanataka kuzungumza. Basi wakapiga hatua wakasogea mpaka pale kwenye gari ambayo mimi nilikuwa ndani. Wakasimama pembeni kabisa ya gari. Mjomba wangu akawa ameegemea mlango wa gari, tena mlango ule ule niliyotaka kuufungua. Mjomba wangu akasema kuwaambia wenzie, jamani, sisi sote ni watu wazima, tena ni wanaume, hatuna namna. Kuna vitu lazima tuvikubali, sababu havikwepeki. Tupo katika nyakati ngumu sana ya kumzika mpwa wangu Sara. Sote tunafahamu mama yake alishtushwa sana na taarifa za msiba wa binti yake pekee. Sasa hapa, kabla hatujamzika Sara, tumepokea taarifa chungu zaidi kutoka hospitali kuwa mama yake naye hatunaye tena, amefariki.